Wapenzi, habari, mambo vipi? Karibu tena katika chaneli yako nzuri ya Tiba Asilia, na leo nipo na somo nzuri sana ambapo tutaangalia namna ya kuweza kufungua vifungo katika mwili wako wote na kuweza kujisafisha kuwa na mvuto katika mambo yako yote. Nikisema mvuto katika mambo yako yote ni katika mambo ya riziki, biashara, kazi, maelewano, mapenzi, lakini pia maradhi. Kwa hiyo ambaye unahitaji kufungua vifungo ili kuweza kufanikisha hayo yote, jinsi gani unavyoweza kufungua vifungo ukiwa nyumbani kabisa na mambo yakawa mazuri na ukawa vizuri. Vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo kabisa kabla sijaenda kuelekeza ni mafuta ya nazi, lakini pia unatakiwa uwe na mafuta ya nazi kama haya ya kwangu ya Minara, lakini pia unatakiwa uwe na dawa ya ufunguo. Hii ni dawa ya asili ya kienyeji kabisa, inapatikana katika maduka ya dawa za asili. Ukifika mwambie naomba dawa ya ufunguo. Lakini pia dawa hii ni nzuri kwa ajili ya kufungua. Mtu anapoenda kutibiwa ama anapokuja kutibiwa katika dawa za asili, kwanza kabisa endapo mtu ameona amefungwa, yani amefungwa ili asipate msaada, cha kwanza kabisa atatumia dawa hii ya ufunguo ili kuweza kuogea na kufungua mambo yake yote, ndipo aendelee na tiba. Sasa hii utaitumia wewe pia kuweza kufungua mambo yako. Lakini jambo lingine ambalo ulikuwa hufahamu, ufunguo wa aina yoyote ile ambayo utakuwa nao ya kupaswa uwe nao katika kufanikisha jambo hili. Ufunguo una maajabu makubwa katika kufungua mambo yako yote. Fungua mambo yako katika uadui, fungua mambo yako katika riziki, fungua mambo yako katika mapenzi na kadhalika. Na haya ndiyo maajabu ya ufunguo. Ufunguo hufungua mambo yako yote. Namna ya kufanya yatakiwa unisikilize kwa makini kabisa. Ufunguo utachukua wowote ule nyumbani kwako, mafuta utayapata katika maduka yoyote yale ambayo unaweza kupata mafuta hayo, lakini dawa ya ufunguo utaipata katika duka la asili. Popote pale katika duka la asili, jitahidi ufike uweze kupata dawa ya ufunguo. Jinsi ya kuandaa dawa yako na namna ya kufanya, hapo ndo unapotakiwa unisikilize kwa makini kabisa ili kuweza kujifungua. Na endapo utajifungua dawa hii mwili wako ukawa msafi, basi ukitumia dawa nyingine zozote zile ndogo ndogo ikiwemo malimbwata, lakini dawa ya kupata kazi, kuomba kazi, kumdhibiti mpenzi, inafanya kazi. Endapo mwili wako una vifungo, hata ungefanya dawa zipi na zipi, hauwezi kuona matokeo yoyote yale. Sasa namna ya kufanya, utatakiwa kufanya siku ya Alhamisi, kila siku ya Alhamisi ufanye siku ya Alhamisi kwa muda wa siku 7. Yaani inamaanisha utafanya kwa Alhamisi 7 na inahitajika uwe na subira. Utafanya kwa Alhamisi 7 kwa sababu siku ya Alhamisi ni nzuri sana katika kufanya malimbwata ama dawa yoyote ile. Inakuwa ni siku nzuri sana. Utafanya dawa hii kama ifuatavyo. Utauchukua ufunguo wako huu hapa, kisha utasema hivi: funguo kama ufunguavyo mlango uliofungwa, na mimi nahitaji unifungue mambo yangu yote katika kazi, mahusiano, maradhi, maelewano na yale yote ambayo unahitaji kuyasema, basi utasema hivyo. Utasema kwa moyo na kwa hisia, ukisema nahitaji kufanya hivi. Na kama unahitaji kuvuta taswira ya mtu fulani, mfano kama ni mpenzi, nahitaji kumfungua mpenzi wangu anipende, anihudumie, anijali. Yaani ufunguo ni kufungua mwili wako kwa kile kitu ambacho unakihitaji. Utasema huku ukivuta taswira ya kitu hicho katika kichwa chako. Utasema vizuri kabisa na kwa manuizi yaliyo sahihi kabisa bila kukosea. Lakini endapo nimefungwa na vitu vibaya, endapo nimefungwa na watu wabaya, endapo nimefungwa kutokana na mizimu ya wazazi wangu au kutokana na shari ya ukoo wangu, ndio maana mambo yangu hayaendi, basi natumia funguo kufungua mambo yangu yote. Natumia funguo kusafisha mwili wangu wote. Fanya kwa nia na kwa imani. Na baada ya kufanya hivyo guys, utatia funguo katika maji yako ya kuoga, alafu utachukua dawa ya funguo mara tatu. Utaweka mara ya kwanza katika maji, mara ya pili na mara ya tatu. Na baada ya kufanya hivyo, utakoga sehemu ambayo ni ya wazi. Usioge bafuni wala chooni. Unapohitaji kufanya dawa za tiba, ogea sehemu ambayo ni ya wazi ili kuweza kusafisha nuksi kabisa. Kwa sababu unapojisafisha mwili chooni, chooni kule kuna vitu vibaya, kwa hiyo unakuwa umefanya kitu ambacho hakipo. Baada ya hapo, unatakiwa kusafisha kutoka utosini mpaka sehemu za miguu, kujisafisha kabisa. Utachota maji na kujimwagia kuanzia utosini mpaka miguuni. Ukishafanya hivyo kwa kujimwagia maji hayo, utakuja kupaka mafuta ya nazi. Unatakiwa kutumia mafuta ya nazi, usitumie mafuta ambayo yana harufu. Mafuta yenyewe ya nazi ni haya hapa. Usitumie mafuta yenye harufu yoyote, nikimaanisha losheni ama mafuta ya mgando lakini yakawa na harufu. Lakini pia perfume, hautakiwi kupaka perfume kabisa, kwa sababu utafanya uvutie vitu vibaya. Unapotumia dawa hii, kuna baadhi ya vitu vibaya ambavyo vinahitaji kukuteka tena. Kwa hiyo utashawishi vitu hivyo vikupate. Utafanya hivyo, lakini pia katika wiki inayofuata utafanya hivyo tena siku ya Alhamisi, utafanya tena katika wiki ya tatu mpaka zitakapofika wiki 7, yani utafanya mara 7 kwa sababu siku ya Alhamisi ni nzuri zaidi. Kwa wewe ambaye unahitaji kufanya siku 7 bila kufanya siku ya Alhamisi, utafanya, lakini matokeo hayatakuwa mazuri kama yule ambaye atafanya siku ya Alhamisi. Kila Alhamisi atafanya hivi, funguo, nafanya kufungua maisha yangu, nafanya kufungua kila kitu kwangu, nafanya hivyo. Alafu baada ya hapo utatoa funguo yako na kuhifadhi sehemu ambayo ni tulivu, usiguseguse. Na kushauri kama unaweza ukatumia funguo ambayo ni mpya kabisa, ukatumia funguo ambayo haijatumika, then ukawa unafanyia mambo yako ya kila siku katika hiyo dawa. Sio utumie funguo ambao unatumika na baada ya hapo mtu akachukua funguo huo na kwenda kufungua sehemu husika. Hapana. Na kushauri utumie funguo wako kama huu, utafute funguo kama hii, halafu kila unapooga unamaliza unaihifadhi sehemu ambapo mtu hatokuwa akiuchukua ama kuuona. Kisha utafanyia dawa tena kwa mara nyingine ya pili, nafanyia kwa nia. Wakati huo ukifanya hivyo, acha yale mambo ambayo ni mabaya. Nikisema mambo mabaya, kuna mtu mwingine unapata nuksi kwa ajili ya dhuluma, lakini kuna mtu mwingine unapata nuksi kwa ajili ya mambo ambayo ni machafu machafu. Nikisema mambo machafu ni kudhulumu, lakini pia uzinifu uliokithiri na mambo mengine kadhalika ambayo unafahamu ni machafu machafu. Kwa hiyo wakati unafanya dawa hii ya kujifungua, achana na mambo kama hayo. Lakini pia kujiacha muda mrefu ukiwa umetoka katika tendo la ndoa bila kuoga. Kuna mtu mwingine anajiacha muda mrefu sana, lakini ukifanya hivyo ni kujiletea nuksi na kujifunga katika mambo yako. Kwa hivyo ukiwa unafanya dawa hii, hakikisha unafuata masharti vizuri, lakini pia unafanya kwa kuzingatia vizuri na unafanya kwa nia. Ikishafika zile siku 7, utaona mambo yako yanafunguka, utaona mambo yako yanabadilika, na hata kama utapata dawa au utafanya dawa, basi zitakuwa zinafanya kazi kwa sababu tayari umeshafungua mambo yako, na ufunguo wako unaweza ukauhifadhi hata katika begi lako la nguo na kadhalika, hakutokuwa na madhara yoyote. Ama ukautumia kama utakuwa umemaliza dawa yako, unaweza kuutumia katika sehemu ambayo inahusika katika funguo hiyo. Nadhani mpaka hapo tutakuwa tumeelewana. Kama utakuwa na swali lolote, ushauri, maoni, usisite kuandika hapo chini. Lakini muhimu, hakikisha umelike sehemu ya Dore Gumba, sehemu kama hivi. Lakini pia usiache kusubscribe kama bado kabisa hujasubscribe katika chaneli hii. Na nikukaribishe pia katika somo langu jingine. Bye.